Na kingine, huyo mwanaume wako jina lake nani eh? Maana hilo sio bonge la doni, ni bwana la doni.
Udugu. Jina aliniambia naitwa nani? Nani nani vile? Udugu, nilivurugika na hela ndugu yangu. Namba tu mtu anakupa pesa. Nilivurugika mpaka jina nimesahau. Nimemsevu Maokoto.
Hey, kapata na jina jipya.
Hey, yaani nitamchuna mpaka ngozi nakwambia.
Ila hata usijali shoga, kwani jina kitu gani? Na hivi ulivyopendeza leo, ukimwona tu kesho anakupa 700,000.
Hmm.
Ha, shoga yangu. Hapa we malizie malizie huku mbele, mimi nilete Tom's Play. Unaonaje lakini shoga, kazi umeipenda?
Nimependeza hapa, mbaba yenyewe ataona hela yake imeenda kihalali wallahi.
Asu.
Ah, nitamchuna huyo. Hey, mpaka achunike nakwambia, mpaka akome kunijua.
Chuna shoga. Nimekuambia chuna mpaka ngozi.
Wewe mama Mgwani, mbona umependeza hivyo? Kumbe mke wangu wewe ni mzuri kiasi hicho. Yaani ujue ako kamtindo kanywele mamangu kalivyo kukaa kamekufanya mke wangu umekuwa ni mrembo. Unajua umekuwa ni mzuri. Yaani nikikuangalia kwa makini naona kabisa wewe una unandi unandi. Yaani nataka niongee bila sasa sija kanisikia huko. Mke wangu umekuwa chombo, umedamshi kinyama.
Mm. Sasa hii inaitwa Korean style.
Hiyo kweli hata mimi naona Korean style. Kwa sababu mke wangu unajua umebadilika. Mke wangu umekuwa kama kamdoli, yani umekuwa ni mrembo sana.
Halafu mbona leo unanisifia sana? Kuna nini? Mm? Sije ikawa unataka kuniomba hela, nishakushtukia.
Mke wangu sio hata pesa. Unajua nini? Wewe ni mke wangu. Kwa hiyo mke wangu mimi muda wowote nitakaojisikia mimi kukusifia, mimi nakupa sifa eh? Kama mzuri ni mzuri mamangu, tusiseme. Hapo kwenye swala la hela mke wangu, mimi kwenye hela ni jukumu langu mimi kukupatia wewe pesa na sio wewe kunipa mimi pesa. Kwa hiyo lazima nikupambanie mke wangu.
Baadaye.
Angel, Angel.
Hebu samahani nitakupigia simu. Kakaangu umeniita Angel, alafu sikufahamu. Umejuaje jina langu?
Mimi kwa majina naitwa Hasani. Nadhani wewe ni vigumu kabisa kunifahamu kwa sababu mara ya kwanza kabisa kukujua dada ndio alinileta penu na nilikuona kabisa kwa macho yangu. Lakini nilikosa muda mzuri wa kuzungumza na wewe kwa sababu muda mwingi nilikuwa nikija nyumbani na kukosa.
Mhm. Asa kaka, umesema ukija nyumbani kwetu unanikosa. Umekutana na mimi hapa sasa hivi. Ulikuwa unasemaje na kusikiliza?
Kwa kweli dada alivyonionyesha wewe na aliniambia kabisa jinsi ya uzuri wako ulivyo, na moja kwa moja aliniambia wewe ni malaika, na kweli niliutambua umalaika wako, lakini nilikosa muda mzuri wa kuzungumza na wewe, lakini naona Mungu sasa ameniletea wewe kwa muda huu kwamba tuzungumze. Kiukweli nakupenda sana dada.
Sasa kakaangu, ukiniangalia tunaweza tukaongozana barabarani mimi na wewe, nikajiproud huyu ni mpenzi wangu, au ukamudu vitu vyangu ambavyo nitakavyokuwa na vihitaji nitavipata kwa wakati.
Mimi nadhani kuhusu kumudu nitamudu tu, kwani mimi ni nani mpaka nishindwe kukumudu wewe? Nitakumudu tu wewe, usijali. Labda kama kuna vitu vingine, lakini nitaweza kukumudu. Ni vitu vidogo sana kwangu hivi.
Okay, sawa, naona unajitutumua, unahitaji mahusiano na mimi. Tunaanzia wapi?
Mimi nadhani hapo ungenipa tu namba yako, afu zeni tutawasiliana kwenye simu.
Namba zangu sio shida. Shida hapa pesa. Then nikupe namba yangu.
Unamaanisha nini kwamba shida ya pesa zeni nikupe namba yako?
Ndiyo, nahitaji pesa kwa sababu unaponitumia labda message, mimi nakujibu vipi? Hmm? Sina bando, sina SMS, nakujibu vipi? Kwa hiyo lazima unipe pesa, then mambo mengine yaendelee.
Bamgwani, yani leo Unanifurahisha, unanistaajabisha kwa sababu wakati mwingine tunalalaga hapa ndugu yangu, unaamka pup, hata salamu hunipi. Sasa naona leo uzuri wangu umezidi eh? Kiukweli unanifanya niwakumbuke wale watu ambao wataikumbuka toba siku ya Kiyama.
Mimi mke wangu, iwe siku ya Kiyama, iwe siku ya nini, mimi nitakusifia na dua zangu zitafika tu. Upo?
Haya sawa, asante mume wangu, manake leo nisiponenepa basi nina langu moyoni. Sasa mume wangu, basi njoo unisaidie kumalizia mashuka hapa, manake kuna sehemu niwahi chapu afu niwahi kurudi.
Mashuka tu. Mashuka yenyewe hayo. Mimi mke wangu nayamalizia tena, nakunja vizuri. Tena ngoja niyakunje sasa hivi hapa.
Nilijua utakataa. Haya basi kama umekubali. Asante kipenzi. Baadaye.
Haya. Okay baby, I love you.
I love you too.
Leo sasa tumeshapewa na kazi ya kukunja mashuka. Kesho tutaambiwa tuombe vyombo, tuoshe vyombo. Kujishuku huko. Unajishuku unapitiliza mpaka unapewa kazi. Baridi sasa kukunja. Sisi tunajitakia.
Angel, kuhusu hilo usijali. Mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri ingawa unaniona nimevaa hivi, lakini mimi ni tajiri. Kwetu tuna mali, tuna ng'ombe kibao, tuna kuku, tuna mbuzi. Kwa hata kimoja nikiuza wewe huku naweza nikakuvalisha upendavyo. Naweza nikakulisha upendavyo. Kwa kuhusu hivyo usijali kabisa. Ni vitu vidogo sana kwangu.
Sawa, ni vitu vidogo. Sasa si unipe.
Bahati mbaya leo sijatembea na pesa. Sijatembea na kiasi chochote cha pesa. Ila nilikuwa nataka nikale kaugali kangu huko nimesonga. Then nikimaliza nishushie na hiki kinywaji. Naweza nikakupa tu ukaendelea nayo afu ukanipa hiyo namba.
Hivi wewe umenichukulia kwamba mimi wa soda tena 500 tena ni ya moto. Bora hata at least ingekuwa ya baridi ningesema napooza koo. Ya moto. Kwani umenichukuliaje? Alafu sikiza nikwambie. Leo umenikuta sipo vizuri. Naomba usinitibue kabisa akili yangu. Unapotaka wanawake wazuri, unatakiwa umejipanga. Sio unataka mwanamke mzuri alafu hujakuwa hujajipanga. Tafadhali naomba tuheshimiane. Unapokutana na mimi tena barabarani, naomba usije ukanisimamisha. Umeelewa? Usije ukafanyaje ukanisimamisha. Unapotaka wanawake wazuri pia unajua kufunguka. So unataka wanawake wazuri alafu pesa hauna. Umeelewa? Kwani unanichukuliaje? Unanichukulia mimi wa soda 500 kweli? Yeah?
Angel, ni brandi kubwa hiyo. Ni brandi kubwa.
Brandi kubwa eh? Okay. Ni brandi kubwa. Brandi kubwa. Eh? Brandi kubwa. Shenzi. Tena siku nyingine unapokutana na mimi, naomba usije ukanisimamisha njiani kuniambia upumbavu wako kama huu. Umenisikia? Usije ukanifuata tena hata siku moja. Muone kwanza, mweusi kama kima.
Kupanga mashuka, kuweka vitu sawa zikopo zake. Kumsifia kidogo tu anamaliza kuona anataka naye asaidiwe. Kubembeleza kazi. Sasa roho yake itakuwa nyeupe. Mama mgwani.
Niambie mume wangu.
Wewe tena.
Kuna hela hapa nimesahau ya nauli. Katope. Kuna hela zangu niliziweka hapa na sizioni, umezihamisha?
Hela? Mimi sijahamisha hela yoyote mke wangu. Labda ungetazama tazama vizuri tu.
Niliziweka hapa. Sasa nitazame vizuri kwenda wapi? Katope, hebu bana acha masiara basi. Kama umezihamisha si unipe tu, kwa nini uanze kunisumbua?
Sasa mke wangu, unaniuliza, unanifokea. Yaani umebadilika, umekuwa kama mbogo. Mke wangu, kama pesa uliweka humo basi utazame vizuri. Sasa mimi na mamlaka gani ya kuhamisha pesa yako?
Katope, nina akili zangu timamu. Jana ile wakati umeniomba 10,000, nimetoka kuzitenganisha hizo hela. Yaani muda sio mrefu, dakika 10 nyuma. Na hiyo hela nimeipokea kwenye mchezo juzi. Hebu wewe usinichanganye, usinifanye niwe kichaa mwenda wazimu. Naomba hizo hela kama umezichukua unipe, Katope.
Nimekumbuka. Kule kuna muda kule nimeona shimo. Lile shimo sio la kawaida, huenda panya kapita labda amepita amechokona chokona huko kapita labda na hizo pesa. Mimi hata sijaziona.
Katope.
Hodi.
Bwana karibu karibu.
Ah, asante.
Aha, ndugu yangu. Mambo vipi bwana?
Ah, fresh ndugu yangu, uzima upo?
Bwana fresh kabisa.
Ndio.
Bwana, samahani bwana, nisamehe kuhusu jana. Bwana, jana nilitingwa kazini. Mambo yalikuwa mengi.
Wala hata usiwaze ndugu yangu. Unajua mimi bwana nimefundishwa. Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Nilivyokuona kabisa jana huko busy na mambo yako. Na leo kabisa naona kabisa jua hilo linaelekea dhuhuri. Nikasema bila kumfuata huyu ndugu yangu hapa siambuli chochote kile. Kwa hiyo ndugu yangu mimi hapa nimekuja mguu wangu wa moto, natamani niende nikaone hilo eneo ili kusudi tuangalie tunaanza vipi kufanya ujenzi.
Sasa, yani vizuri leo umenikuta nipo na muda, nipo nyumbani. Kwa hiyo naona tusipoteze muda sana. Twende nikakuonyesha eneo, eneo ni zuri. Yaani ukiliona tu mwenyewe utavutiwa.
Kweli?
Fresh kabisa ndugu yangu.
Kweli ndugu yangu?
Siwezi kukupanga, siwezi kukudanganya. Kwa nini nikujaze kaka?
Ah, Haina shida, wewe tu basi nikalione hapo then tutajua mambo mengi.
kabisa. Sawa sawa,
Ah, poa.
Nisikilize kwa makini. Siongelei 1,000 hapa. Nazungumzia 280,000. Tumeelewana? 280,000. Panya gani ataibeba hiyo hela? Au wewe ndo panya mwenyewe?
Sasa mke wangu mimi 280,000 mimi nitaipeleka wapi? Akati humu ndani nakula vizuri, napata ninachokitaka. Pesa yote hiyo mamangu mimi mbona nakuombaga eh?
Katope. Katope nakuita tena. Yaani hiyo hela jinsi nilivyoipata kwa shida, usuke kichwa cha 15,000, 20,000 mpaka ifike 280,000, sio mchezo. Tumeelewana? Nisikilize kwa makini Katope. Hela yangu naitaka. Na ndio maana kumbe leo asubuhi umeanza kunisifia sifia. Ulikuwa unajishuku na kujihami mapema. Nisikilize, hayo ulionisifia ni ya kwako. Mimi naomba hela zangu. Tumeelewana? Katope, naomba hela zangu. Yaani kwa nini unanifanyia hivi lakini? Kila ninachokifanya humu ndani ni kwa ajili yetu wote. Yaani kila ninapojaribu kupiga hatua, wewe unanivuta nyuma, tunatoka kwenye lengo. Una shida gani? Hiyo hela mimi nilikuwa nataka zangu ninunue hata meza pale ya TV jamani. Sasa ndo kitu gani hiki lakini?
Mke wangu, hapo kwenye kukaa wawili eh? Tunaweza tukakaa wawili lakini vitu vikawa vinatokea kama majaribu. Kukaa kwetu wawili kusa sababu ya kwamba mimi nimechukua hizo pesa. Mimi sijaweza kuchukua hizo pesa mke wangu. Kweli tena. Mungu shahidi.
Sasa wewe naona unafanya comedy na masiara. Nikwambie kitu, yaani leo ndo utajua kwamba mimi nina sura ngapi. Natoka, nikirudi Katope, hela zangu nizikute hapa. Sina mwizi mwingine zaidi yako. Humu ndani tunakaa wawili tu, wawili tu. Hela zangu haziwezi kutembea. Naomba unielewe, nataka hela zangu. Subiri.
Katope, naomba hela zangu. Hela shakula enjo, mali safi ile pale. Eh? Wewe nitaishi na wewe hivi hivi. Ukikaa vibaya, ukikaa vibaya. Afu mimi mambo yangu yanaenda. Bonyeza nyota, namaliza reli naondoka. Enjo ana enjoy huko. Sikia. Eh, nani?
Shoga yangu vipi? Maana umefika umefula hasira. Kuna nini?
Tina. Yaani sijui hata nianze wapi kukuelezea. Ile hela yangu ya mchezo niliyopokea juzi, 300,000, nimeishia kuosha nywele tu shoga yangu. Nimefika nyumbani ile hela nimeiweka kabatini sehemu nzuri kabisa ambapo najua mtu yote hawezi kuiona. Mume wangu akaingia muda sio mrefu, akaniomba nini? Akaniomba 10,000, nikamwambia akachukue. Lakini muda huo nimeshaitenganisha 15,000 na 280,000. Kwa hiyo nikamwambia kwenye 15,000 chukua 10,000 tu. Sawa? Mimi nikaendelea zangu na mambo yangu. Asubuhi hii nataka nikachukue hela hata nipate nauli ya kuja nayo huku. Shoga yangu, kwenye 280,000 sijachukua, sijaona hata 1,000.
Na ulivyomuuliza akakujibu nini?
Ana cha kuniambia? Mimi yani Tina, nisikize nikwambie kitu. Mimi hiyo hela mume wangu ndo kaichukua. Yaani najua kabisa hiyo ndo kaichukua kwa sababu tunaishi hao wawili. Nani mwingine atoke huko hajachukua hela zangu? Na isitoshe yeye ndo aliniomba hela jana hiyo hiyo. Alafu mimi namuuliza anaanza kunipa sababu za kitoto kabisa. Mara au panya kachukua, sijui nini. Kuna shimo sijui nyuma ya kitanda. Hivi tena unaelewa? 280,000 panya gani anaweza kaibeba hiyo hela?
Aha, ndugu yangu. Afadhali hata nimekuona. Hivi labda unadhania kwamba wenye hatuna pesa tunaishi maisha gani? Hivi unadhania kwamba ukiwa na pesa ndio unaweza kukimiliki kila kitu? Mwanamke, kila mwanamke unaweza kummiliki. Jacqueline nimekuachia. Angel naye unamhitaji. Kibaya zaidi umemwambia kwamba tukimhitaji hadi tutoe pesa. Why? Kwa nini wewe? Wewe ni nani?
Nimekusikiza kwa muda mrefu sana. Lakini kitu nilichogundua kwako wewe kwamba unaongea upuuzi. Alafu kitu kingine kuhusu Jacqueline, kuhusu Angel, yule Jacqueline yule alinipenda mwenyewe na nilivyomwelekeza akajaa kwenye mfumo, na ndio maana nilikuwa nadosoa dosoa. Alafu swala la Angel, Angel ni mtoto mzuri, mtoto mweupe yule. Kwa hiyo kidume kama mimi lazima kwenye mawindo yangu ahusike. Unanielewa vizuri? Na siku nyingine ukirudia tena kunisimamisha mimi barabarani na kuniambia ujinga wako, nitakuzingua.
Jamani, mimi sijaiona wanaume kama hao. Yaani sijai kumuona mwanaume mjinga kama wewe. Hivi kweli kaanza kukuibia ibia vijela vidogo vidogo, unakuja kama hivi hapa unanishtakia bwana, mimi kuna hivi na hivi hivi na hivi. Sasa hivi kahamia kwenye hela kubwa kama hiyo. Ah, na atakurudishiaje?
Tina, kusema ukweli hivyo 20,000 vya 10,000 na 30,000 alivyokuwa ananiibia, mimi nimemsamehe, lakini sio 280,000. Yaani hela yangu hii ndugu yangu atairudisha. Nimevunja vidole kwenye vichwa vingapi? Yaani mimi nile nywele hapa siku nzima yeye hajachukua hela zangu. Nakwambia hivi hela zangu atanirudishia na nimemwachia huko ujumbe wake kwamba nikirudi hapa hela yangu niikute.
Sasa atakurudishiaje hizo hela kama tu kodi ya nyumba unalipa mwenyewe, pili unamlea, yani kila kitu juu yako. Haya, hiyo hela atarudisha rudisha vipi na kazi hana ndugu yangu? Eh? Atarudisha vipi? Ushauri wangu tu mimi, naomba tu huyo mtu fanya mchakato wa kuachana naye. Yaani fanya juu chini uachane na huyo mtu, maana anakurudisha nyuma kimaendeleo. Pesa unazotafuta basi ufanyie kitu wapi? Yeye ana kazi ya kuzichukua, una kazi ya kumlea. Sasa kawa kibenteni. Ah, kama mwenzangu, achana na huyo mwanaume.
Tina, nimekwambia hivi, yani leo mume wangu ndo atajua kwamba mke wake ana rangi ngapi. Sijui unanielewa. Na kuhusu swala la kuachana naye, umechelewa kidogo kunishauri kwa sababu tayari hizo process nilishazianza.
Shoga yangu, ni process gani hizo ambazo umezianza za kuachana naye? Na tuambiane.
Acha umbea shoga yangu. Mambo yanaenda taratibu, utajionea tu. Nataka uone majibu, sio process.
Ah, mimi sina jingine la kusema bwana.
Yaani kikweli leo sidhani kama nitafanya kazi. Nimevurugu.
Ndio kwa hiyo usifanye kazi kwa sababu ya mtu? Hapana, sio kweli. Mwenzangu kikija kichwa hapa tukishikirie. Achana naye.
Unazungumzia kunizingua Katope? Unazungumzia kunizingua? Mimi kunizingua, yani kuzinguliwa ndo nyumbani. Hata ukitaka leo njoo hapa.
Watulia, mwacheni. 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 Mwacheni kidogo.
Wewe tulia.
Kaa huku bwana.
Wewe mshamba wewe.
Shida nini wewe?
Nakutafuta.
Njoo! Mwache, mwache ashenda. Mwache ashenda. Pole. Shida nini? Pole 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 pole. Shida nini hadi mnagombana kama hivi njiani bro? Eh? Pole pole pole. Kwani shida nini? Pole pole pole.
Msingi.
Mtakuja muumizane vitu havina msingi, mnagombana tu njiani hapa watoto wa kiume, mnaniaibisha.
Kwa mfano, ona hata research zenyewe zinasema kwamba kujenga sehemu ambayo kuna maji ni changamoto kwa mifugo. Tena hususan mifugo kama kuku, ndugu yangu, ndio changamoto zaidi kwa sababu ya mchwa na magonjwa mengine ya mlipuko. Sasa kwa hali kama hii, wewe unadhani tunafanyaje ndugu yangu?
Nakuelewa vizuri unachosema. Ila sasa mimi nakuhakikishia kutokana katika ujenzi sasa. Pale tuna maana katika ile eneo tunapandisha msingi unakuwa ni mrefu. Banda linaanzia juu. Kwa hiyo mazingira pale, hali ya hewa ya pale ni safi kama unavyoona ile eneo. Yaani mimi nakuhakikishia kabisa ile eneo liko safi. Ni aina tu ya ujenzi tunatakiwa tusimamie basi.
Ndugu yangu, kumbuka huu ni uwekezaji na kumbuka kabisa hizi ni fedha zinaenda kutoka. Najua kabisa nafanya haya yote kwa sababu nakuamini.
Jambo hilo mimi nakwambia, dhamana yake naibeba mimi. Usihofu wala nini.
Halo. Sasa na wewe muda wote jamani, nimeshakwambia tuko kwenye hii barabara kubwa na kusubiri ni wewe tu. Uko wapi sasa?
Ah, nahisi unaongea naye sio yule anayekuja.
Nimeshakuona, njoo tuko mbele hapa.
Mimi niambie mwanangu. Shida nini?
Mimi na huyu jamaa chanzo ni wanawake. Mimi kuna mwanamke nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa nampenda sana. Lakini ghafla nikakuta natoka naye. Hapa na pale nikasema basi ngoja nimwachie. Fungu la kukosa halina mwenyewe. Nikamwachia. Leo hii kuna mwanamke mwingine nampenda. Kibaya zaidi nakuta tena natoka naye.
Sidhani kama mko sawa. Hata kama ungekuwa umegomba, hata kama angekuwa akachukua mwanamke wa kwanza, akachukua wa pili, akachukua wa tatu, wa nne, wa tano, sidhani kama iko sawa kugombana kwa sababu ya wanawake. Yaani uko serious kabisa njiani wanangu mnagombana, watoto wa kiume mnapigana ngumi kwa sababu ya mwanamke kweli?
Sikiliza Junior. Right, kama nimeandikiwa bahati mbaya na huyu jamaa, hakika aliyekiandika hicho kitabu hakukosea, ni mimi na yeye, kwa sababu kila mwanamke nitakayempenda nakuta yeye ndio kizuizi, yaani nakuta tayari aishaingiza miguu yake. Kwa nini? Na ana mwanamke wake, ana mke wake mzuri mrembo, kwa nini asiniachie hawa? Wa kwanza nimemwachia, wa pili siwezi nikamwachia, siwezi.
Jamani, yani nimekufuata nyuma nyuma, wewe kumbe nimepitia huku. Hi.
Hai, mambo.
Poa.
Mzima?
Niko poa.
Vipi ndugu yangu? Shemeji ni?
Swadakta kabisa. Yaani wewe utakuwa mtabiri. Ndio, mimi ndo shemeji yako.
Nashukuru kufahamu. Mmeendana?
Anataka na mkono jamani. Ah, kwa hiyo tumeendana.
Eh, sana.
Sawa ndugu yangu. Hata hivyo ana kiherehere. Ndugu yangu.
Eh.
Hapo cha msingi na sekondari mimi nadhani dhamana umesema unaibeba.
Mimi.
Eh, haina shida, basi tuishie hapo.
Tuko pamoja.
Mimi nadhani unaweza kuendelea na safari kwa kuwa mimi mlengwa ni naye.
Ndio.
Tutakutana na tutazungumza vizuri.
Basi sawa kaka, tuko pamoja.
Haina shida.
Ah, shem bye.
Bye.
Ah, ya poa.
Bye.
Sikilize, usendekeze hisia. Najua ulikuwa kwenye hasira, alafu ukiwa na hisia. Ukiwa kwenye hasira yani usizipe hisia nafasi kabisa, tumia akili. Ukijaribu tu kuzipa hisia nafasi kuliko akili, basi umeumia. Na naelewa mapenzi kweli yanauma, ila hapaswi kuyaendekeza. Usiendekeze mapenzi, sawa? Kikubwa tumia akili. In case mwanamke umuelewe, achana naye. Watoto wa kiume kugombana njiani vile Kwa sababu ya mwanamke sio sawa. Kwani hiyo wanangu hamhudhurii vikao vya wanaume? Au mnakaa viti vya nyuma hata muelewi somo linaloendelea? Yaani kweli kidume rijali huko njiani unapigana kwa sababu ya mwanamke?
Sawa. Nimekuelewa.
Umeniambia umenielewa, lakini kama umenielewa nashukuru. Ila cha kufanya tu cha msingi, rudi nyumbani, nenda kaoge, lala, pumzika, tuliza akili. Ukiamka tafakari, tumia akili, uone njia sahihi ya kufanya na sio kupigana, sio sawa. Don't do that. Usiendekeze mapenzi. Umenipata eh?
Sawa.
Nashukuru kwa hiyo. In case kuna kitu tena, karibu, nakaribishwa.
Aya, niambie.
Yaani leo mguu wako mguu wangu, nataka twende kwako.
Kwangu tena Kendi, kufanyaje?
Kusema ukweli, leo kuna mambo yametokea, siko sawa kabisa. Naomba niwe na wewe usiku wa leo Wembe, please.
We Kendi, wewe ni mke wa mtu, alafu isitoshe unataka kwenda kulala kwangu. Haya, inakuwaje kuhusiana na kwako?
Yaani Wembe, unavyoniambia sijui mke wa mtu, mimi unazidi kunivuruga kwa sababu huyo mwanaume unayemzungumzia wewe ndo amenifanya mimi niwe katika hali hii. Amenirudisha nyuma kwenye vitu vyangu vingi. Kila ninapopiga hatua tusogee mbele, yeye ananirudisha mimi nyuma. Kwa hiyo sasa nimekuambia hivi, mimi leo siko sawa na nyumbani kwangu sitaki kurudi. Wewe ndo faraja yangu. Nakuomba na ninakuuliza kwa mara ya mwisho, utanipeleka kwako nikalale au haunipeleki?
Sawa, lakini kwa condition hiyo moja. Tunaenda nyumbani, unalala kule nalala huku. Tutashare michezo lakini hatutashare shuka. Tutashare mawazo lakini hatutashare kitanda. Umenielewa?
Nipo tayari na nitafuata sheria zako.
Kama umeelewa hapo twende. Usingeelewa ungerudi nyumbani.
Hey, Angel, bora nimekuona. Umeona mguu? Huu mguu nilikuwa nakuja huko nilikokuambia tukutane. Eh? Hivi vitu gani vya kuzalishana mamangu? Kweli mtaani mimi kuzalilika vile? Ah, kiukweli umenikosea heshima sana.
Hey, baba kuja taratibu. Vipi mbona bila salamu?
Ah, wewe unajizima data. Wewe hujui kisa ni nini? Eh? Kweli mimi Hasani wa kunizalilisha mimi Hasani mtaani kweli? Wa kushikana na mimi mwilini? Alafu bila aibu ananiambia kwamba ana mahusiano na wewe. Haya, wewe kitu gani kinaendelea wewe na Hasani?
Kwa hiyo kuja kwako kote bila salamu na miasira yako ni Hasani kwamba ana date na mimi. Sio kweli. Mimi Hasani si date naye. Ni kweli nilikutana naye njiani, hatukuelewana, kaniomba namba, nimemnyima. Sasa mimi nina date naye wapi? Kaja kukuambia kwamba mimi natoka naye wapi? Na wakati nimemkataa.
Umemkataa vipi? Ungekuwa umemkataa wewe, asingepata mimi nguvu za kunikwida, eh? Nguvu za kunijia mimi mwilini. Ananikwida mimi tunayumbishana mbele za watu. Alafu sasa kila rahisi unaambia kwamba hamna mahusiano yoyote. Wewe niambie kitu gani kinaendelea wewe na Hasani?
Kwa hiyo mmepigana kisa nini bana? Mi kweli yule mimi sideti naye, usio na wasiwasi. Mimi sina mahusiano naye kweli. Kweli sina mahusiano naye yoyote mimi yule.
Hauna mahusiano naye vipi eh? Mtu kanihakikishia mwenyewe tena kwa mdomo na amepata ujasiri wa kunishika mimi mwilini. Sasa hivi uniambie kwamba hauna mahusiano naye yoyote. Mimi nagaramia kwako mpenzi wangu, unapendeza, una damshi mtaani, wanakuona macho yanawatoka. Afu kila rahisi tena bora ingekuwa ni mtu mzima. Kile kitoto kidogo kile, si aibu ile. Ah.
Ah bana baba usijali, mimi sideti naye kweli. Sina chochote kweli. Nimetoka kumtukana huko.
Sawa basi, kama ndio hivyo kwamba Hasani hauna mahusiano naye, mimi nimekuelewa, ila kama unavyojua Angel, mimi mtoto wa kiume kuna muda na misi eh. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji leo kidogo tutoke, twende sehemu tukapumzike, tubadilishane mawazo eh. Unye moja moto, moja baridi, mambo mengine yaendelee.
Kweli baba, lakini leo yani hata sielewi. Mamangu kanipigia simu, anahitaji pesa za shamba kule, ana hela kwenda kuweka mazao shambani, mdogo wangu naye shuleni. Yani kweli leo yani siko vizuri kweli, yani nilikuwa nahitaji kiasi kidogo cha pesa.
Ni kweli najua binti kama wewe ni lazima uwe na familia, alafu kuna vitu vingine vinatakiwa vikuangalie wewe.
Hivyo vitu mimi nitavirekebisha pia. Nilikuwa nataka kujua nafasi yangu niliyokuomba. Ungenipa tu nafasi hiyo kwa leo mamangu, tafadhali.
Ni kweli Katope, nakuelewa sana, lakini sasa mimi nitatokaje alafu siko vizuri kabisa? Yaani si unaniona siko happy kabisa. Natokaje, naenda kufanya nini?
Aya, sawa. Hiyo pesa yenyewe kiasi gani?
Kwa mama kama 200,000 hivi, kwa sababu yani mtoto mwenyewe ni chekechea tu, alafu na mama hiyo ingine atafanyia mambo yake mengine.
200,000?